Nchini wamehamasishwa kukuza biashara zao na kuanzisha kampuni ili kutumia fursa ya kufanya biashara na serikali ya awamu ya tano kufuatia serikali katika manunuzi ya umma kuamua kufanya biashara na wanawake kwa asilimia 30 ya manunuzi ya serikali. Dorcas Raymond Mtenga anaarifu zaidi.
Wanaume wote sikiae, haki ya kumiliki rasilimali zetu ni haki yetu wote tunaidai.
Wito huo umetolewa katika tamasha la 14 la jinsia kupitia mjadala wa mageuzi ya mifumo kandamizi kwa usawa wa jinsia na maendeleo endelevu katika viwanja vya TGNP Mtandao, ambapo imebainishwa kupitia fursa hiyo wanawake watawezeshwa kukua kibiashara kwa urahisi.
Ili nchi iweze kuendelea kiuchumi, kiutamaduni na kijamii, inatakiwa iende na wananchi wake wote na sio kipengele fulani cha wananchi. Kwa Tanzania ambayo ina wanawake zaidi na moja, ili iweze kuendelea lazima iende na hao wanawake ambao ndio wetu wengi zaidi ukilinganisha na wanaume.
Katika mjadala huo pia wadau mbalimbali wamesema bila kuboreshwa kwa huduma za kijamii na kuzisogeza karibu na wananchi, bado suala la ukombozi kwa wanawake kiuchumi halitakuwa rahisi. Aidha, wametaka sera na miradi inayoandaliwa iwalenge wanawake wenye ulemavu kwa kuwashirikisha ili iakisi uhitaji wao.
Elimu ina sehemu kubwa sana katika ukombozi wa mwanamke kiuchumi, kwamba watoto wetu wa kike kama watakuwa wanaendelea kutembea umbali mrefu, hakuna mabweni, watakuwa wanaendelea kupata ujauzito wakati wako shule, hakuna ulinzi wa kutosha, hawawezi kufika mbali. Je, hao watu tunaotaka washiriki kwenye Tanzania ya viwanda, uchumi wa kati, wanatoka wapi?
Swala la wanawake wenye ulemavu kutokuwezeshwa kiuchumi liko wazi kabisa kwa sababu ya elimu, lakini mtazamo, lakini vile vile kutokuwa na kipato cha kawaida, kwa kuwa na utegemezi mkubwa kwa familia. Hiyo inasababisha wawe nyuma katika masuala ya kiuchumi.
Nashukuru Sightsavers Tanzania kwa kutujali na kutupa fursa hii na kufanya kazi na watu wasioona, lakini pia wanawake wenye ulemavu. Nikiwashukuru pia Foundation for Civil Society. Wanawake wenye ulemavu tuna changamoto nyingi kama mwanamke, lakini tukisema kama mwanamke ana changamoto sana, tukisema mwanamke mwenye ulemavu ndo yani ni sana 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 sana.
Tamasha hilo la jinsia linalofanyika kwa siku 4 mwaka huu linaongozwa na mada kuu isemayo mageuzi ya mifumo kandamizi kwa usawa wa kijinsia na maendeleo endelevu. Dorcas Raymond Mtenga, Channel 10.